Hello, mambo vipi mtazamaji wa leo tumepata nafasi kupiga story na ndugu yetu Raji, tuko naye hapa, ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri katika series ya Last Chance. Niko naye hapa, tutapiga naye story, tutapata kumfahamu, lakini pia kama mnakumbuka bwana Raji alipelekwa kwenye Mr. Right kule katika kutafuta Mrs wake. Kitu kilichotokea alisema hakuna mwanamke ambaye anamuona anamfaa pale. Niko naye hapa, tutapata kufahamu ni mwanamke wa aina gani yeye anaona ni sahihi kwake na kwa nini alikataa wale wanawake wa pale. Pia bila kusahau maisha ya Raji jinsi yalivyo ndani ya Last Chance. Unatamani kufahamu nini kutokea kwake? Niko naye hapa leo, tutapiga naye story. Mnaitwa Leni, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Raji, mambo vipi?
Naam, mimi niko poa.
Mwanangu, katika kitu ambacho nilikuwa nime surprise for the first time nilivyokuona, nikasema huyu kaka ni mpole sana, haongei sana, lakini ile ya kuwakataa wadada nikasema "Huyu kaka mbona kama ana kidharau fulani hivi ndani yake eh?" Haujapata hizo comment za watu kukwambia "Ah, huyu kaka anadharau, kwa nini aseme hao wadada hapo hakuna anayemfaa? Hujapata?
Hizo comment mimi sijai kuzipata, lakini naweza kusema muonekano wangu ndio watu wanaona kama mimi ni mtu ambaye nadharau.
Oh, yeah.
Yeah, lakini sijai kupataga comment zote mbaya. Ila nashukuru Mungu ni kwamba watu walinipokea vizuri kwenye kipindi cha Mr. Right.
Yeah.
Yeah, nafurahi pia. Na pia nawapenda sana mashabiki wote ambao walinipokea kwenye kipindi cha Mr. Right.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia swala la muonekano, unahisi ni kipi ambacho kinawafanya wao waone unadharau sana?
Unajua wanawake wengi hususan katika wanawake zetu wa Kitanzania, yani
Sisi sasa hao sisi hao.
yeah, wanawake wengi wa Kitanzania, unajua kila mwanamke ana kitu kile ambacho anakipenda. Asilimia 90 ya wanawake wengi wa Kitanzania wanapenda mwanaume ambaye ni black.
Yeah.
Na ukiwauliza kwa nini hawapendi mwanaume mweupe, hawanaga sababu ya msingi, atakwambia labda wanadharau au wanajisikia, lakini haipo hivyo.
Yeah.
Umenielewa vizuri. Kwa hiyo kila mtu ana tabia yake na kila mtu ana jinsi vile yeye alivyolelewa. Yeah, kwa hiyo mimi niko tofauti na watu wengine. Na ndio maana mara nyingi nikionaga comment section kama hizo huwaga ni mtu ambaye anakaa kimya sana.
Okay.
Yeah, so mtu ambaye kupenda kujibu watu wala mtu kuongea ongea sana.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, sisi tumemfahamu Raji kupitia Last Chance. Tumfahamu Raji, jina lako halisi, lakini pia historia yako, ni mwenyeji wa wapi ama mzawa wa wapi? Tufahamu kidogo.
Mimi jina langu kabisa naitwa Samir.
Okay.
Samir Ramadhani, ni mkazi wa Tanga ila nimechanganya. Mama ni Mnyarwanda, baba ni Mtanga.
Ah, nyumbani.
Yeah. Yeah.
Imekuwaje huko?
Hizo ni secret issue ya kifamilia.
Baba huyo.
Tunajua wanaume tena tuna tabia kuzunguka zunguka masafa masafa hapa na pale, kwa hiyo tunakutana na wanawake tofauti tofauti.
Ni kweli.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa maana mama mkaa mnaishi naye hapa hapa Tanzania naye.
Yeah, mama nilikuwa naishi naye hapa hapa.
Okay.
Yeah, nimeishi na mama bila baba kwa sababu mzee wangu kidogo alifariki muda mrefu. Lakini pia mama naye kwa bahati mbaya nzuri naye mama ameondoka kama miaka 4 imepita.
Okay, pole sana.
Shukrani sana.
Maisha bila mzazi yamekaaje kwa upande wako? Maana kaondoka baba, alafu akaja kaondoka mama. Wengi wao hudharau wale watoto ambao wanaishi kwa mama mmoja. Wengi husema ndio watoto ambao wanakuwa wauni, wengine husema ni watoto ambao wanakuwa hawana heshima, nidhamu zinakuwa za ovyo. Kwako ilikuwaje?
Kwa upande wangu mimi kuto kuishi kwa baba au kuto kuwepo na mama naweza kusema ni kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu tumeumbwa kwamba kuna kuzaliwa afu kuna kufa. Kwa hiyo siwezi kujaji kwamba eti kwa nini nimeondokewa na wazazi kwamba ini depend sana, hapana. Kwa sababu mimi naamini kwenye kifo kinanifundisha kwamba leo huyu kaondoka, je, mimi natengeneza kitu gani katika hii dunia? Kwa sababu kuna kesho pia nitaondoka. Kwa hiyo mimi kwangu kifo ni funzo, ila sijutii kupoteza wazazi kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu na sio mipango yangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Hawajawahi kukunyanyasa watu kutokana na kupoteza mama? Huyu mama yake kafa kawa na jeuri sana, maneno ya ndugu yapo.
Hapana, kwa sababu pia kama unafahamu vizuri Wanyarwanda sio waongeaji. Ya Wanyarwanda sio waongeaji sana, na pia na mimi ni mtu ambaye niko hivyo. Kwa hiyo sijai kupataga hizo tetesi za kusema kwamba labda mtoto wake anadharau ama nini.
Okay.
Hapana. Lakini pia mzazi wangu alikuwa sio mtu wa makundi makundi. Yeah. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni wa mwisho, tumezaliwa wawili.
Wa kwanza ni wa kike na tena
Ni wa kiume.
mama yake kaamua kuleta wanaume watupu. Nitaulizia swali lenu msijali. Kwa maana hiyo kaka yako alafu na wewe mpo wawili tu na wote mmechangia baba mmoja.
Yeah. Hapana. Alianza mzee wangu alivyomuoa mama, mzee yani alianza mzee wake bro. Baada ya mzee wake bro kufariki ndo akaja mzee wangu mimi pia akamuoa. Ila nachoshukuru Mungu nilizaliwa ndani ya ndoa.
katika dini ya Kiislamu.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Yeah.
Sawa, tuanze kufahamu historia yako ya sanaa. Ilianzia wapi rasmi?
Naweza kusema historia ya sanaa imekuja tu automatically kwa sababu sikuwahi kuwazaga kama nitakuja kuwa msanii, wala sikuwahi kuwazaga kama nitakuja kufikia stage ambayo sasa hivi wewe nimekutana na wewe. Naweza kusema ni mipango ya Mungu ambayo Mungu ameiweka, basi inshallah nimefika hapa. Yeah.
Kwa maana ilikuwa mwaka gani umeingia rasmi kwenye sanaa?
Ndo series yangu ya kwanza na ndo mwaka wangu wa kwanza huu.
Okay. Kwa maana kwa Chinga ndo ilikuwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah. Yeah, mimi ndo mara yangu ya kwanza kushoot katika series ya Last Chance.
Okay.
Sijai kushoot sehemu nyingine yoyote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka nifahamu kitu kimoja. Nini hasa kilikuvutia kwenye sanaa? Kwa sababu tukitazama asilimia kubwa ya wazazi waga hawapendelei sana vijana wao kuingia kwenye swala zima la sanaa. Wengi wao wanaona sanaa kama uhuni, kwa sababu wao wamebaki na brother, na sidhani kama brother alikuwa na blessing wewe kuingia kwenye sanaa, ukizingatia picha ama taswira iliyotengenezwa tangu hapo mwanzo juu ya swala zima la sanaa. Sanaa ni uhuni. What happening kwako? Brother nini alikizungumza on the time that unamwambia mimi nataka kuingia kwenye sanaa?
Siku ambayo nataka kuingia kwenye sanaa sikuwahi kuongea na brother, kwa sababu siku ambayo naingia kwenye sanaa, hata hivyo mimi wazazi wangu walishatangulia mbele yake. Kwa hiyo siku ambayo naanza sasa rasmi kwamba kwenye maisha ya sanaa hakuna mtu yote ambaye alileta judgment kwa upande wa ndugu zangu ama mtu yoyote yule wa karibu.
Okay.
Yeah, kwa sababu niliingia mimi kama mimi, na siku ambayo naingia kwenye sanaa sikuwahi kumshirikisha mtu yoyote.
Okay.
Walikuja tu kushtukia kwamba kumbe huyu anaigiza. Yeah, kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa ulikuwa unavutiwa na sanaa ukasema niingie kwenye sanaa.
Sanaa nilikuwa naipenda, lakini kwenye kuanza kuwa msanii ilikuwa haipo akilini, ila nilikuwa ni mtu ambaye ni mfuatiliaji sana wa movie.
Okay.
Yeah.
Ni mtu gani ambaye alikuvutia kwenye sanaa ukasema da, yule pale anaigiza vizuri sana?
Nilikuwa so mpenzi sana wa kuangalia movie za kibongo.
Okay.
Yeah, nilikuwa so mpenzi sana. Mimi nilikuwa ni mtu wa kupenda kuangalia movie zile za love story za Black America. Yeah, kwa sababu napenda zile movie za drama. Yeah, mimi ndo napendaga kwa sababu movie za drama ndo asilimia nyingi ndo maisha ya uhalisia. Ila movie zile
Na ndio maana ukatuletea drama huko ndani.
hapana, sio drama, lakini the way ndo nilivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi nimejifunza kupitia zile drama zote wanavyokuwa na shoot nini. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa najifunza pale, ila movie za action sijai kuangalia kwa sababu hakuna chochote kinachonifundisha.
Okay.
Yeah.
Ilishawahi kutokea mwanamke akakutongoza apart from ndani ya series?
Mimi ni mwanaume, siwezi kukaa kujisifia mbele ya kamera kusema kama mwanamke ananitongoza, hapana.
Hey. Sema tu ukweli kama ilishawahi kutokea, you have to say it. Ni kitu cha kawaida. It's just a normal thing.
Haijawahi kutokea.
Kwa sababu tumeona ndani ya series unatongozwa. Na tunatamani kujua kama na huku nje pia watu wanakutongoza.
Hapana, ile ni series kwa sababu ni kazi kulingana na story writers yeye alivyokuwa amepanga story yake. Lakini hakuna mwanamke ambaye amenitongoza. Mimi ni mtoto wa kiume, hata kama ikitokea siwezi kusema.
Okay. Okay.
Yeah.
Unaficha siri.
So naficha siri, haijawahi kutokea, na hata kama ikitokea sitaweza kusema. Gentleman hawezi kusema mwanamke anamtongoza.
Okay.
Yeah.
Dada zangu DM msisahau, kasema yeye anaficha siri, hajuagi kusema kabisa. Na wanaume kama hawa ndio wanawake wengi wanawataka, kasoro mimi tu kwa sababu niko tayari kwenye mahusiano. Kwa hiyo DM ziwepo nyingi kwa sababu huyu anaficha, huyu anakaba. Mshanielewa eh? Kaba analo la kunanili.
Sijaruhusu DM kwamba eti ziwepo. Hiyo umeongea wewe.
Sasa wewe si unaficha, huwezi kusema kama wanakutongoza?
Hamna, ndo maana.
Yaani kutongoza watakutongoza. Sawa, lakini wewe si unaficha, point yetu si unaficha.
Na ukisema naficha na maana kwamba ni kipo.
Si umesema mwanaume asemagi na wewe huwezi kusema.
Na ndo maana nikasema hata ikitokea sitoweza kusema, lakini kwa sasa hivi haipo.
Kwa maana hamna wanawake wanaokutongoza.
Yeah.
Okay, sawa. Kasema hatongozwi, ila kama mnaweza sawa. Sema yuko tayari kwenye hilo swala. Sitaki kuongelea vitu vingi sana. Au usicheke au hutaki kutongozwa, sema.
Mwanaume lazima atongoze. Kama ikitokea mwanamke kakutongoza, basi labda let's say ameshindwa kuhimili hisia zake, lakini pia mwanamke kumtongoza mwanaume si vibaya, kwa sababu pia naye ana moyo, ana hisia. Kama ana uwezo wa kusema kwamba mwanaume ni ana mambo mengi hajatulia, basi ujue mtu ana moyo.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke pia kumpenda mwanaume si vibaya, japo wengi wanaamini kwamba mwanamke akaanza kupenda anaonekana ni mwanamke ambaye ni cheap, lakini haiko hivyo. Yeye mwenyewe ana hisia, ana moyo, anapenda, anajali. Yeah, kwa hiyo mwanamke kunipenda it is okay, si vibaya, au mimi kumpenda si vibaya.
Sawa sawa.
Yeah.
Je, hao ambao watongoza watu alafu wale wanaume wanaenda kutangaza bwana fulani kanitongoza, ni sawa hiyo?
Sasa hiyo hapo tunaenda kwenye maisha ya watu binafsi, lakini kwa mimi hapa nazungumzia kwa upande wangu.
Yeah.
Lakini umesema mwanaume hapaswi kutoa DM za mwanamke yoyote ambaye amemtongoza, yani hapaswi kuzungumza mitandaoni.
Mimi ndo sipaswi, sijazungumzia wanaume wengine. Yeah, mimi ndo huruka yangu ndo hivyo, hata kama ikija kutokea siwezi kuzungumza.
Okay.
Yeah.
Hapo nakuelewa. Sawa, tukitazama ndani ya Last Chance tuizungumzie kidogo. Ndani ya Last Chance kuna vingi sana vimetokea, drama nyingi sana. Ni drama ipi ambayo ukitazama unasema ile drama imewahi kutokea kwenye maisha yangu, lakini sio kwa asilimia 100, ila kwa asilimia fulani imetokea na nimeicheza vile ambavyo inapaswa?
Drama ambayo imetokea katika maisha yangu ni ile drama ambayo ili nimemkuta Mimah amekumbatiwa na Victor. Ile ni drama ambayo ishai kutokeaga.
Okay.
Kipindi hiko ndo mnajitafuta tafuta, unaanza kwenye mahusiano, alafu katika harakati moja na mbili unakuta mtu mwingine ndo anamkumbatia yule mtu ambaye unampenda.
Unaanza kwenye mahusiano. Mwanamke unampenda.
Ya, ishai kutokea.
Unaona
Kawaida.
kawaida tu.
Kawaida, kawaida.
Haikukuuma.
It's kawaida. Ukisema inaniuma ni kitu ambacho kimeni affect, lakini nimeona ni kawaida. Mimi huwaga nikikutaga na mwanamke wa design kama hiyo kwangu nachukuliaga ni kama changamoto. Ila sichukuliagi kwamba ni kitu ambacho kimenidepend sana, hapana. Ninajifunza kwamba kumbe iko hivi, basi kuna wengine. Kwa sababu wanawake wako wengi sana hapa.
Okay. Yeah, okay.
Kuna kila mtu ana tabia yake na kila mtu ana jinsi alivyolelewa katika maisha yake. Yeah, kwa hiyo siaminiki kwamba wanawake wote ni wale wale. Kwa mimi kwangu sehemu mwanamke ambako anaenda different tofauti ambavyo na mimi napenda, basi najuaga tu ni changamoto kuna one day, na ili uweze kufika kupata mwanamke sahihi lazima mkutane na changamoto.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi nifahamu kitu kimoja. Tuzungumzie hiyo scenario yako kabla hatujaendelea kuzungumzia issue ya Mimah huko. Na natamani nifahamu huyu mwanamke ulikuwa naye huko kwenye mahusiano na alikuwa yuko kwenye mahusiano na mwanaume mwingine?
Hapana. Yaani sikuwa naye kwenye mahusiano, but ni ushaikuona unampenda mtu lakini hujui kumtell. Lakini ulikuwa kwenye process za kutaka kumtell, lakini unakuja kukutana na situation kwamba ana ukaribu na mtu mwingine na ule ukaribu unaona ni wa kimahusiano.
Okay.
Kwa hiyo ile ni ili niuma, ndio maana nikasema kawaida. Ndio maana mimi nikimpenda mwanamke siwezi kwendaga direct, lazima nijue ni mtu ambaye anapenda nini, anapenda mwanaume na gani. Na hata kama ikitokea na kutongoza, sianzi kuanza ku direct kwamba nakupenda. Huwaga napenda kuuliza maswali sana. Na ukishindwa kunijibu maswali basi najua wewe kwamba kwangu hauko sahihi. Mwanamke anayekupenda kila swali unalomuuliza lazima atakujibu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna kitu hapa nataka nikiulize, ila naomba niulize mwishoni kwa sababu nilikuwa nataka nizungumzie hapa hapa kwenye wanawake. Maana nakumbuka kwenye ile Mr. Right ulisema pale mbele ya wale wanawake hakuna mwanamke hata mmoja ambaye anakufaa. I just want to know why. Kwa nini ulisema hivyo?
Okay, sikusema vile kwa vibaya, hapana.
Others walihisi ni kama ni kejeli mbele ya wale wadada.
Ndio huwaga ndio unajua sisi binadamu tuna kitu kimoja kinaitwa mapokeo. Mimi naweza nikazungumza kitu, kwa mfano let's say nikakutumia message unaumwa nini? Kama una mahasira yako unaweza kuona nimekudharau, unaumwa nini? Umenielewa? Hayo ni mapokeo. Kwa hiyo the way nilivyowaambia kwamba labda hakuna mtu ambaye ananifaa, sio kwamba ni wabaya, hapana, ni wazuri na wanapendeza, lakini mimi mwanamke ambaye namtaka mimi pale hakuwepo. Ujue mimi naaminigi mwanamke the way anavyo, kwanza appearance yake. Ya kama una uwezo wa kuheshimu mwili wako na ukavaa vizuri kwa jistiri, basi utakuja kuniheshimu hata mimi. Ila kama una uwezo wa kuweka mwili wako na kila mtu akaona maungo yako, hauwezi kuniheshimu hata iweje.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, sababu ya kwanza kusema wewe pale hakuna mwanamke mwenye vigezo vyako.
Kwa ya cha kwanza ni appearance. Tabia zinakuja mbeleni, appearance. Na maana appearance, kama mtu anashindwa kujiheshimu hawezi kukuheshimu.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunakuja kwenye cha pili.
Cha pili, napenda tu mwanamke ambaye ana akili, anajua nini thamani ya mwanaume, anajua mwanaume anataka nini, kitu gani hataki.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa ni hivyo.
Na kwa kumtazama tu unaweza kugundua huyu mwanamke ni sahihi na huyu si sahihi.
Kwa kumtazama ni uongo, lakini kwa kuongea naye ndo najua.
Okay.
Kwa mimi ndo najua hivyo. Kwamba mimi nikizungumza na mwanamke najua kwamba huyu ni sahihi, huyu sio sahihi. Yeah.
Lakini ulipata nafasi ya kuzungumza na watu wote.
Sikupata nafasi.
Ulijuaje kama au wengine si sahihi pia?
Sikusema kwamba wale wote sio sahihi, ila nilisema hakuna aliyenivutia. Cha kwanza nilikuzungumzia kwamba napenda appearance za mwanamke unavyojistiri. Ya, napenda mwanamke ambaye anajistiri, anaheshimu ule mwili wake.
Okay.
Ya, ndio maana nikasema pale hakuna, kwa sababu wote jinsi walivyokuwa wamevaa, walivaa kikawaida, ni sio kwamba wamevaa vibaya, lakini kulingana na wao jinsi wanavyopendeza na wameona kwamba nivae hivi mwanaume ndo nitamshawishi. Kwa sio kila mwanaume kwamba ukivaa nusu uchi kwamba utamshawishi, no, hapana, mimi sipo hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kitu gani unakichukia ndani ya Last Chance? Yaani kila ukiitazama unasema ile series nimeicheza lakini inaniumiza sana. Natamani nisingeicheza kabisa.
Hamna series ambayo unaichukia, ila Kuna series tu ambayo iliniumiza kwa kumuumiza mtu, yani mtu aliyejisikia vibaya, mimi iliniuma pale mimi aliponikuta nimemkumbatia Churu. Na sio nimemkumbatia Churu alivyonikumbatia, afu na mimi akaja pale akafumania ya kwa mimi binafsi nilijisikia vibaya kuona mwanamke anaumia, kwa sababu sipendi kuona mwanamke anaumia.
Kaja akafumania hiyo Oh, yeah.
Ya kwa hili pale iliniumiza kwa namna moja ama nyingine.
Ndugu zangu, hapa tunavyozungumza niwaambie tu ukweli. Nimeanza kuzungumza na Raji mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Ni ukweli kabisa, Raji ni lover boy. Yaani ni lover boy kabisa. Kwa mkiwa naye kwenye mahusiano, muwe na umakini. Kama hamjanielewa, nitafuteni nitawaeleza kwa nini nimwambia Raji ni lover boy. Unakubaliana nami?
Sijakubaliana na wewe.
Kwa nini?
Neno la lover boy ni neno ambalo kimaana zaidi kwamba ni mwanaume ambaye ni cheap sana na mambo mengi. Kwa hivyo hilo mimi sijalipenda.
Mimi nimemaanisha ni mwanaume ambaye akiingia kwenye mahusiano anakuwa yuko serious, anakuwa yuko yani kama yuko active na kila kitu.
Ungetumia neno lingine lakini sio neno lover boy.
Sio lover boy.
Yeah.
Kwa hapo nimekukosea.
Sana, pakubwa sana.
Du, inabidi niombe msamaha.
Ikiwezekana kama utakuwa tayari.
Nitaomba msamaha tukitoka nje ya kamera.
Hamna shida.
Sawa. Sasa tuizungumzie Last Chance. Kabla hatujaenda mbali zaidi. Nini hasa kilikuvutia ukaona mimi nikiingia kwa Chinga basi nitafika sehemu fulani?
Boss Chinga ama naweza kusema Director Emidizo, kwa sababu Director Emidizo ndo Boss Chinga.
Yeah.
Ya, nakumbuka siku ambayo naingia Chinga Media yeye ndo alinitafuta. Ya. Lakini siku ambayo ananitafuta mimi kiukweli sipendi kuwa mjuaji, nilimwambia sijui sana kiukweli, lakini akaniambia mimi nitakufundisha na utaweza. Kwa hiyo hakuna sehemu ambako nilichukia, kwa sababu kama bosi mwenyewe amesema atakufundisha na utaweza, basi nami sikuwa na kipingamizi chochote, nikaamua niingie.
Unahisi nini aliona kwako? Kwa sababu it was your first time kuingia kwenye sanaa, lakini alijitolea akasema atakufundisha na atafanya kila kitu vile ambavyo inahitajika wewe ufanye.
Mimi nahisi Boss Chinga kitendo cha kunitafuta mimi ni kulingana na kitu ambacho yeye anakihitaji ambacho ni secret kwa upande wake. Ya, lakini siwezi kusema kwamba eti kavutiwa na kitu fulani, no, kwa sababu yeye ndo anajua story, ndo anajua kila kitu gani kinatakiwa msanii awe hivi akae pande gani. Kwa hiyo ukiona msanii yupo kwenye sekta gani, na maana yeye mwenyewe director anajua kwamba huyu akifiti hapa ndio itakaa sawa.
Okay.
Yeah.
Sasa ukimtazama Chike, nini unajifunza kupitia yeye kama ndugu yako?
Nikimtazama Chike Chike nimefurahi kwa sababu
Ukiachana na tabia zake za kipuuzi. Twende tu kwenye
ana tabia za kipuuzi. Ana tabia za kipuuzi.
Sawa.
Chike ukiachana kwanza na kujifunza ni mdogo wangu, afu pia napenda ni mcheshi. Mdogo wangu ni mcheshi ila anapenda kudeka. Chike anadeka sana. Yaani Chike hata vitu vidogo hivi anaweza kalalamika Raji, Raji, Raji.
Sawa sawa.
Ila anapenda ucheshi wake, lakini pia ninachojifunza kwa Chike ni kwamba ni mtu ambaye sijui nimueleze kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza kwa Chike.
Nataka nifahamu.
Kwa Last Chance, cha kwanza ninachojifunza kwa Chike ni mtu ambaye ana maamuzi ambayo ni magumu. Kwa upande mwingine ni mazuri, unaweza ukajifunza, lakini kwa upande mwingine ni mabaya kwenye upande wa Last Chance. Yeah, alafu kingine pia kitu ambacho sitaki kujifunza kwa Chike ni alipenda kitu alafu kaona kile kitu anachokipenda kinapendwa na mtu ambaye ni mzazi wake, alafu akareact kwa namna kama ile. Kwa kama mwanaume, kama gentleman, hutakiwi kuwa vile. Yeah, kwa sababu huwezi ukaona mzee wako kampenda labda lesi binti, wewe ukareact kama kwa mzee kwa namna kama ile, alafu kiangalia mbele ya yule mtoto ambaye unasoma naye.
Alitakiwa react vipi yani? Alitakiwa usijionyeshe kama na yeye anatamani kuwa na kile kitu ama inakuwa.
Yeah, yani ilitakiwa acheze play part yeye na yule mtoto wa kike ilikuwaje? Yani alitakiwa deal yeye na yule mtoto wa kike. Yeah, lakini sio kudili na mzee. Yeah, kwa sababu wanaume sisi tunajuaga, kwa sababu kwenye mahusiano hakuna umri. Ya mtu yote unaweza kukaa naye kwenye mahusiano, kikubwa maridhiano. Sasa yule ilitakiwa kwamba kwa sababu yule ni mwanamke wake ambaye anampenda na wanapendana, ilitakiwa acheze na yeye kama yeye. Ilikuwaje mpaka kaenda kwa mzee na iko vipi? Yeah.
Sasa hapo nimekuelewa. Tukija kwa baba, nini hasa unajifunza? Yeye ni baba yetu, amekuzaa wewe na Chike. Japokuwa mama hayupo, lakini amewalea mpaka amefikia hatua chochote mnachokihitaji kiko direct anakihudumia kwenu nyinyi. Na pia moja kati ya kitu ambacho ulikuwa ukitamani mwanzoni kabisa, ulikuwa unatamani kusoma nje, end of the day ukagaili ukarudi nyumbani. Natamani kufahamu nini unajifunza kwa baba?
Kwa upande wa baba najifunza kwanza ana upendo. Mzee wetu ana upendo sana.
Sana, kwa sababu nikiongelea kwa binafsi, kwa upande wangu, mzee ni mtu ambaye ananipenda sana. Na ni mtu ambaye ananisikiliza na anapenda kuniweka kipaumbele kwa kila kitu ambacho anachokifanya. Najivunia kuwa na baba kama yule, au kama kuna mtu yote ana mzazi kama yule ajivunie, kwa sababu ni wachache sana wazazi ambao wanatrust watoto wao kwa karne kama ya sasa hivi. Umenielewa? Kwa hiyo cha kwanza anachojivunia na upendo na mimi, anakea, anajali. Na pili, licha ya kugombana na mtoto wake, ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha kwamba huyu bado ni mtoto wangu. Pambana Raji, umtafute ndugu yako. Kwa hiyo pia nilikuwa nakiona kwamba licha ya kufanya yote mzee, lakini kumbe bado anatupenda. Okay, sawa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimejifunza na nimekipenda.
Lakini alitaka kumuua mwanae kwa sababu ya mwanamke.
Alitaka kumuua mwanae?
Mwambia mtekeni huyo mtu alafu fanye chochote kile.
Hakuna sehemu ambako Chike mzee alitaka kumteka Chike. Kusema ile situation mzee hakujua kwamba yule mwanamke anatoka na nani.
Kwa hiyo yeye aliteka mtu tu ile.
Yeye aliteka mtu kwa sababu hakujua mwanamke.
Sasa huwezi kufanya hicho kitu ukiwa unajua kabisa kwamba mwanao naye anasoma hapo hapo.
Sasa kwa haraka haraka, hata kama ingekuwa ni wewe, ni ngumu sana kudirect kwamba ukajua huyu mtu kwamba atakuwa anatoka na mtu pale pale shuleni. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo mzee amereact kwanza, akareact kwamba ni wivu, anagharamikia, anafanya mambo kibao, lakini pia angetakiwa kujua kwanza anayemteka ni nani. Huwezi kwenda kumteka mtu ambaye humjui. Ya, watu wengi wanaoteka, ukiona mtu anateka ujue mtu anayemteka anajulikana. Sasa yeye labda pale amefeli pale, huwezi kumteka mtu ambaye humjui.
Pale amefeli. Utakiwa angalie kwanza naenda kumteka nani.
Ya, utakiwa ujue.
Sawa sawa.
Ya.
Sawa sawa. Raji, uko kwenye mahusiano?
Tuachane na masuala ya mahusiano, tuendelee mambo mengine.
Kidogo tu. Yes or no?
Na kuomba tuendelee.
Yes or no? Yes or no?
Tuendelee, siwezi kujibu hilo swali.
Why?
Basi tu siwezi kujibu.
Kwa nini hutaki kuweka mahusiano yako public?
Mimi ni mtoto wa Kiislamu.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nitakiwa niweke mahusiano kama nimeoa.
Okay.
Ya, ukisema umeoa unaweza kusema ya mimi nimeoa.
Umeoa.
Kwa sababu hata dini, hata Mwenyezi Mungu anasikia kauli yako.
Sawa, umeoa. Umeoa.
Ndio maana nimekwambia tuliweke pembeni. Ukiona mpaka niweke tuliweke pembeni, ina maana sijaoa.
Hujaoa bado.
Ya.
Okay. Sawa sawa, lakini uko kwenye process.
Secret issue.
Sawa, neno moja ambao unaweza kuambia mashabiki zako, nini unawaambia?
Nawapenda sana.
Okay.
Ya, napenda sana pia. Asante kwa kunipokea. Ni series yangu ya kwanza, lakini mapokeo kidogo yalikuwa ni mazuri na ni makubwa. Nawashukuru sana na waendelee kunisupport kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Labda kwa kuongezea kwa tamthilia ya Last Chance ambayo wewe umeanza nayo, sasa hivi kumekuwa na malalamiko wasanii wengi, baada ya muda wanakuwa na malalamiko kwamba mimi nilikuwa sijapigiwa mikataba, nilikuwa nafanya kimaongezi. Kwa upande wako labda Last Chance kwako imekuingizia nini hasa unajivunia kusema kwamba nimegeni kupitia Last Chance?
Na pia ana mkataba.
Okay, iko hivi. Katika kazi ya mafanikio ya mtu kwenye kazi ni siri yake yeye mwenyewe.
Yeah.
Ya, siwezi kusema kwamba eti katika kazi ya Chinga au nipo kwenye kampuni ya Chingamedia basi kuna moja mbili tatu, hapana. Hayo simfaidishi mtu kwenye mafanikio yangu mimi. Hayo ni mafanikio yangu mwenyewe, natakiwa mimi ndo nipambane nayo. Kama ni raha, kama ni shida ni za kwangu mwenyewe, lakini sio za mtu mwingine.
Ila kuna mkataba tayari.
Mafanikio ya mtu, kazi ya mtu, siwezi kushughulisha watu public. Hii ni kazi ya mtu binafsi.
Okay. Sawa.
Yeah.
Lakini watu wengine wanashindwa baadaye wakitoka huko wanakuja kuongea vitu vingi.
Sasa hapo ni kati ya yeye mwenyewe mhusika na huyo mtu ambaye alikubaliana naye, lakini mimi binafsi siwezi kuongea vitu vya kazini au vitu ninavyofanya kazi kuwafaidisha watu wengine, hapana.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa upande wako wewe Raji, tusitarajie kama kutakuja kuwa na malalamiko kwamba nimedhulumiwa ama hapakuwa na mkataba kwenye hili lolote unakuja kutokea mbeleni huko, wewe umesha clear kwamba hakuna shida.
Malalamiko sidhani kama atakuwepo, kwa sababu kama anafanya kazi mpaka sasa hivi ina maana kwamba analizika na kitu anachokifanya. Umeelewa vizuri. Kwa sidhani kama kutakuwa na malalamiko, na kama hata kama ikitokea kwa misunderstanding kwamba sisi binadamu ni kumalizana kiume, kwa sababu mtu anafanya kazi ni mwanaume mwenzangu. Kwa kuna ile kishikaji mnamalizana tu, lakini sidhani kama itakuja kutokea.
Nimekuuliza hivi kwa sababu wasanii ninyi ni watu wa kufeki sana, mnaishi maisha ambayo sisi tunawatazama ama mashabiki zenu wanaamini mnapata hela, lakini baada ya muda mnakuwa ni watu wa kulalamika. Tunakutana na comment wanasema kwamba hivi hawa watu kwa nini kila kukicha wanakuwa na malalamiko swala la mkataba? Tulitamani hiki kitu mwisho wa siku tusije tukatana kama hivyo wananchi tunazungumza kwamba nimedhulumiwa, Chinga hajanipa hivi na hivi. Kwa upande wako upo clear, swala la mkataba liko fresh, unaridhika na unacholipwa. Watu wanasemaga mwisho wa siku mimi nimelipwa 100,000 tu movie yote ile. Kwa kweli mambo haya yapo.
Kwa upande wangu mimi nikwambie kitu kimoja, yani kila msanii ana akili yake binafsi, umeelewa? Na kila msanii ana lengo na target zake ambazo yeye anazitaka. Kwa hiyo mimi kulipwa kwangu ama mkataba, hiyo ni secret kati ya mimi pamoja na bosi wangu ambaye amenipa kazi, umenielewa? Lakini pia naweza kusema kwa msanii ujue mpaka mnakubaliana kitu Mnaona mnafanya kitu kimoja, lakini mnakubaliana kitu, endapo inatokea misunderstanding unaanza kuongea kwenye media, hiyo mimi naweza kusema ni utovu wa nidhamu, kwa sababu kwa wakati wa makubaliano mlikuwepo wapi? Mbona hukuwahi kutangaza? Kwa nini wakati mmekosana mnaanza kutangaza? Kwa hiyo ni utovu wa nidhamu kwa namna moja ama nyingine, kuto kutumia akili na kutumia hasira. Yeah.
Kwa hiyo unasema hawa ambao wametoka kwenye magrupu yao mwisho wa siku wamezungumza na media kwamba ni watovu wa nidhamu.
Si watukani, lakini ni utovu wa nidhamu kwa sababu mkataba au kazi ya mtu ni baina ya bosi na mfanyakazi. Kama mliweza kukubaliana mkiwa ndani na hakuna mtu yote alikuwa anajua, zaidi mashabiki wanakuona unafanya kazi, basi na mnavyomalizana mmalizane hivyo hivyo. So wakati kumalizana vibaya ndo unatangaza. Hapana, ni kumchafua mtu, kwa sababu let's say na yeye kwa mfano labda umelestisha kitu chake bosi akaamua kukudhalilisha. Hii inakuwaje kwa upande wako? Kwa hiyo wasanii wengi tunatumia jaziba na sio kutumia akili. Kama mnakosana na mtu, malizana naye yeye kama yeye na sio kuanza kwenye media. Mafanikio kimya, kwenye ugomvi media, hajakaa poa.
Sawa, labda kwa upande wangu. Situation la wasanii ambao wanakuwa kwenye kambi ama kwenye magrupu, baadaye baada ya muda wakijengua na wao wanakuwa na zao. Hiyo unaionaje? Ni ukubwa, ukuaji kisanaa ama maana yake ni nini hasa?
Swali lako sielewi.
Hii ya wasanii kama hivi, tukija tukitazama hapa kuna Chike, kuna Raji, sawa, kuna Bosi Mchawi yuko pia. End of the day baadaye mkija mkimalizana na kazi, unatoka nayo unaenda kuanzisha crew yako, ni ukuaji ama inakuwa ni nini?
Okay, hiyo ni naweza kusema ni kwamba ni akili ya mtu zaidi alivyokuwa na target zake baada ya kufanya kazi, labda na target gani. Ndio maana kuna mwingine anafanya kazi kumbe ana target yake naye awe na crew yake. Na kuna mwingine anafanya kazi ana target zake labda haje kwa mtu fulani. Kwa hiyo kila mtu anaweza kusema hiyo ni target ya mtu. Kwa hiyo siwezi kuingilia kuweza kuzungumzia akili za watu.
Okay.
No, kila mtu ana target yake katika kazi.
So,
Kama Chike atakuwa na target yake ni yeye, hiyo ni siri yake. Na mimi kama na target zangu basi ni siri yangu.
okay. Okay.
Yeah.
Comment moja tu anasema mbona Raji na Mimah kama wanaenda na fulani hivi, na hata zile ambazo clip zenu mnakuwa mnashuti ni mithili ya watu ambao mnaishi kwenye maisha kimahusiano. Tuiweke wazi.
Na tufafanulie.
Kuna chochote ama ni kazi?
Mimah ni kazi. Mimah ni kazi, Mimah ni rafiki yangu sana. Mimah yani ninaweza kusema ni mtoto wa kike ambaye nimekutana naye katika kazi, amekuwa ni best friend mkubwa sana kwa upande wangu.
Muda mwingi mnakuwa pamoja?
Hapana. Tunakuwaga yani ukiona tumeshoot video tuko pamoja, let's say hapo tulikuwa labda location au kulikuwa kuna ka event muhimu cha kampuni ambako tumeenda let's say sehemu, basi tumeshoot pamoja.
Okay.
Lakini Mimah ni mtu ambaye tunaheshimiana sana na ni marafiki wakubwa sana katika kampuni ya Chingamedia.
Tunaheshimiana kirafiki lakini lolote linaweza kutokea.
Yeah, ni rafiki yangu, ni the best. Haliwezi kutokea lolote.
Kwa nini siwezi kutokea? Ukiwa kama mwanamume ambaye ni kamili, unakula unashiba, vitu vingine vinawezekana, ama kuna mipaka fulani ambayo umejiwekea kati ya wewe na yeye?
Kula kushiba kuna husiana na kwenda kwenye kazi za watu kuanza kutongoza watoto wa kike. Mimi sili kwa ajili ya kumtongoza mtoto wa kike.
Sio kutongoza, sisi tunashumu kwamba kila mtu anapokuwa amekutana na mtu karibu, kwa sababu nyinyi wasanii mnakutana pale, mna muda mwingi sana mpo wote, kuna uwezekano mkaanzisha mahusiano. Ndio maana hata mwalimu na mwalimu akiwa shuleni rahisi sana kudate. Pale mnapokuwa mnaishi maisha ambayo mnaishi, sisi tukiwatazama hivi ni watu ambao kama vile mna kitu fulani. Wewe ufikiri iko kitu kama
Kwa upande wangu kiukweli nikwambie kitu kimoja, mimi siaminiki kwenye mahusiano na kazi, kwa sababu hakuna kitu kigumu kama sanaa. Unajua hii sanaa alafu mnapoanzisha mahusiano wote mnafanya kitu kimoja, ni ngumu sana. Umeelewa vizuri. Lakini pia mimi sipendelei pia kuwa na mahusiano na mtu ambaye anafanya naye kazi sehemu moja, kwa sababu najua kuna vitu vinatokea misunderstandings hapa na pale. Ni bora ukawa na mtu ambaye anafanya issue zake zingine, au kama anafanya kazi ya sanaa basi ni sehemu nyingine, lakini sio katika lile eneo ambalo unafanya kazi. Kwa hiyo sijawahi kuaga na mwanamke labda tunafanya kazi naye sehemu moja. Haitakuja kutokea.
kwa hata mimi akitokea yeye akipropose huwezi kukubali maana yake.
Haiwezi kutokea kwa sababu zaidi ninavyomjengea respect ambayo niko nayo ni tofauti na watu wanavyoniona. Mimi ananiheshimu sana. Yaani mimi ananiheshimu kinomo kama unavyofikiria. Kwa hiyo haiwezi kutokea tu kwamba mimi akanipenda, no.
Okay.
Ni kwa sababu nimemtengenezea mazingira kwamba mimi ni kaka yako, mimi nimekuzidi, alafu sipo katika situation ya mahusiano.
Okay.
Yeah.
Tukipiga hapo kwenye ukaka, una miaka mingapi?
Miaka 27.
Oh yeah, 27.
Yeah.
Sawa brother, nimekuelewa. Mbona kama nimeshuka sana. Hamna shida. Uliwahi kuchora tattoo? I see like you delete something on your hand.
Yeah, nishai kuchora ila mfuta.
What happened? Nini kilipelekea kwa futa?
Ni maamuzi tu, lakini pia kazi ninazozifanya za hapa na pale nini imepelekea mpaka mimi kufuta, kwa sababu actually katika hizi sanaa kuna mambo mengi.
Yeah.
Kuna mwingine atakuhitaji sini labda ukashuti labda house boy, huwezi ukawa house boy na matatu, au ukaenda ukashuti labda ukawa gateman, Huwezi ukawa get money na matattoo. Kwa hiyo nimefuta tattoo kwa ajili kwamba najua kila engo naweza nikapata nafasi na kila engo naweza nikapewa kazi ya kufanya.
Sawa, ushawahi kuchukia baada ya kuifuta hiyo tattoo? Kujutia?
Sijawahi kujutia kwa sababu niliipenda kwenye moyo wangu. Kwa na nimeifuta kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe. Yeah, kwa hiyo sijawahi kuchukia kitu ambacho mimi nimekifanya kwa akili yangu timamu. Yeah.
Mimi niseme asante sana kwa muda.
Shukrani sana.